Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Alhamisi ya Septemba 20 mwaka 2018 daima itasalia kuwa historia miongoni mwa Watanzania na dunia nzima kwa ujumla. Ni majonzi ambayo kamwe hayawezi kufutika. Kuondokewa na watu wengi kiasi kile kwa wakati mmoja kutokana na uzembe wa watu wachache ni kitendo cha kutamausha. Nafsi za wanadamu zaidi ya 225 kukatishwa uhai bila makosa yote yale haileti maana. Hata hivyo, ya Mungu ni mengi. MCL Makala imejikita katika eneo la tukio Bwisya kata ya Ukara, ambapo imefanya mahojiano na baadhi ya watu wachache waliobahatika kukwepa mauti.
Sasa tunakwenda kuzama, ikabidi nirukie kwenye maji, nikaanza kuogelea kama umbali wa hatua 15 hivi, ndo nikawa nimekutana na boya kwenye feri. Wakati huo wapo watu 15, mimi nikawepo mtu wa 16. Ndiko kunusurika kwangu na ajali hiyo.
Mtoto wangu alikuwa ameenda Bugorora kumnunulia viatu vya shule. Wakati wa kurudi ndo akapata hiyo ajali. Mtu alioniambia hiyo ajali mimi sikuambiwa na mtu, ila nilisikia tu ile feri ina nani ina unguruma. Watu tukakimbia kwenda kuangalia, tukakuta feri imezama. Na mimi nilikuwa najua mtoto wangu na mume wangu wameenda huko, nikalia nikasema wamekufa, na ndivyo ilikuwa hivyo, wakafa kabisa.
Wamebaki kwenye shida, maana baba yao alishakufa, angalia na mama amekufa. Kwa hiyo ni shida katika familia, yaani tuna masikitiko makubwa katika familia, yaani hapa tulipo, yaani tuna majonzi makubwa sana.
Masaa kadhaa baada ya ajali hiyo kutokea, usafiri wa kufika eneo la tukio ulileta taabu. Kivuko kimoja tu cha MV Nyehunge ndicho ilibidi kifanye safari za kutoka Bugorora kwenda Ukara, umbali kama wa kilomita 45 hivi, huku mamia wakilazimika kusubiri maana kulikosa na namna nyingine.
Sisi Edward Nswasi. Kuna kakangu yuko kule kafariki na vijana wake wawili. Tayari anayestahili kumtambua ni mimi ambaye niko hapa Bugorora, na bado tumezuiliwa kwenda kuvuka kwenda kuangalia. Kitakachofuatia watazika bila wanandugu kufika pale, na watasema ndugu hawa waliozikwa wamekoswa ndugu zao. Wakati huo huo kuna vyombo vya usafiri, kuna Butiama, kuna Kiririasi ziko pale, kisingizio hawana mafuta. Oh, mara kina ni kifupi. Je, kile kina cha pale na hapa kina utofauti gani?
Hili limekuwa janga kubwa kwa nguvu kazi ya taifa. Vijana, wanafunzi wa shule na watoto pia walikuwa ni sehemu ya mamia walioangamia kwenye kivuko.
Marehemu Mashaka Rukanga amezaliwa tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 1974 katika kijiji cha Bwisya. Elimu. Marehemu Mashaka Rukanga alianza shule ya msingi Katende mwaka 1992 na kumaliza mwaka 1998 katika elimu ya darasa la 7 hiyo.
Hakika ni msiba ambao umemgusa kila mmoja, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli.
Poleni sana kwa ndugu zetu waliopoteza ndugu zao, lakini poleni sana kwa Watanzania wote, kwa wote walioguswa na msiba huu. Roho za marehemu zikapumzike kwa amani kwenye mikono salama ya Mwenyezi Mungu wetu, na majeruhi wakaweze kupona mapema. Nimeamua katika kuomboleza hawa ndugu zetu tuwe na siku 4 za maombolezo sisi kama taifa kuwakumbuka wenzetu hawa, na maombolezo yataanza leo. Nina uhakika katika kipindi hiki cha maombolezo ya siku 4 kuanzia leo, kila mmoja kwa imani yake, Kila mmoja kwa upendo alivyoguswa, tukaweze kuwakumbuka hawa ndugu zetu na kuwaombea kwa Mola wetu, na Mungu tukamuombe.
Msaada ukiwemo wa chakula na pesa taslim umeendelea kutolewa na watu binafsi, lakini pia taasisi mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia na kuwafariji wafiwa.
Tumepokea vyakula vyenye thamani ya shilingi milioni 7,300,000, lakini pia pesa taslim tumepokea milioni 7.
Naitwa Mohamed Moledina, nawakilisha taasisi ya Shia Mwanza. Awali ya yote natoa pole kwa wananchi wa eneo hili na wa Tanzania wote, na katika kuungana na juhudi za serikali za kuweza kutoa kile ambacho tumejaliwa, basi tumewasilisha msaada. Kwa mantiki hiyo, naomba kuwasilisha vyakula hivyo vya milioni 7,300,000 na fedha taslimu milioni 7. Asanteni sana.
Aidha, wakazi hao wa Ukara wamepewa ahadi ya kujengewa kivuko kipya ambacho kitakuwa na uwezo wa kuwabeba abiria 200 na mizigo tani 50. Hapa wanatoa maoni yao.
Kwamba kiongozi wa ngazi ya juu ameweza kujali sana kwamba kuna watu walioko mahali hapa na amejua kwamba wilaya yetu ya Ukerewe imeathirika kiasi gani, kwamba serikali kwa ujumla imeweza kuhusika vizuri sana, tumefurahi. Lakini tumefurahi hata kwa kauli ambayo imesema kwamba kuwepo na kivuko kikubwa ambacho kinazidi hiki mara mbili yake. Tumefurahi sana kwa sababu kisiwa hiki ni kidogo, lakini kina watu wengi na safari ambazo zilikuwa zinafanyika kwa kweli zilikuwa hazikizi haja kulingana na watu waliopo hapa. Sasa watu walikuwa wanalazimika kwamba kuingia watu wengi kulingana kwamba kila mtu alikuwa na hitaji lake.
Kilio hiki hasa usafiri wa hapa Bugorora ulikuwa ni kilio cha siku nyingi, na sasa hivi kwa vile waziri mwenyewe ametamka kwamba ataboresha, ataleta kivuko ambacho ni kikubwa mara mbili ya hiki kilichokuwepo. Sisi tumepokea kauli hiyo kwa furaha kubwa sana. Tumepokea kwa furaha kubwa sana, tukaona serikali yetu ni serikali sikivu ambayo inajali wananchi wake.
Mungu azilaze mahali pema peponi roho za marehemu. Kutoka kisiwa cha Ukara wilayani Ukerewe mkoani Mwanza, mimi ni Jonathan Musa na hii ni MCL Digital.